Umaskini na kukosa kuwajibika kwa wazazi umetajwa kuwa sababu kuu ya wasichana kupachikwa mimba wakati ambapo wamesalia nyumbani. Hii ni baada ya wasichana 30 wote kijiji kimoja katika eneo la Baringo kuwa wajawazito. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Utadhani wasichana hawa wamekomaa labda kutokana na ujauzito, ila wengi wao wako chini ya umri wa miaka 16.
Mzazi mwingine hakuna kazi yenye anafanya, ni kukaa tu kulala asubuhi mpaka jioni. Chakula yenye huwa inakuanga kama hapa kijiji sana ni pombe na machicha, lakini hatutasema tu sisi kama watoto hatuwaheshimu.
Kupe pesa ndio ununue.
Baadhi yao wameolewa kama njia ya kuondokea masaibu ya umaskini nyumbani kwao.
Marigat tunajua wako over 30. Yeah, wale cases tumewapata, lakini hiyo imekuwa kwa muda, na kwa saizi sasa wakati huu wa corona inaweza ongezeka.
Na hata viongozi na machifu wa maeneo yaliyoathirika wakijaribu kwa udi na uvumba kuwahamasisha wasichana hawa, tatizo lingali lipo.
Tuhamasishe wasichana wa report hizo cases kwa ofisi zetu. Sisi tuko kazi 24/7 na tunataka hizo cases kwa wale ambao wanafanya dhulma kwa wasichana wachukuliwe hatua.
Huku uhamasisho huo ukiendelea katika kaunti ya Baringo, wazazi katika kaunti ya Samburu wamejitwika jukumu hilo la kuzungumza na wasichana kwa kuzuru vijiji tofauti. Wanafunzi wakisalia nyumbani hadi mwaka ujao, mengi yanahitajika kufanywa ili kuzuia ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana humu nchini. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.